Anapoteza mpira ule Joshua Nyantini, sasa anaondoka na mali. Samson Mbangula, ni counter attack hiyo sasa. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule. Ni Samson Baraka Mbangula Koplo anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba.
Katika kuelekea mchezo wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara kati ya timu ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji, mchezo utakaochezwa Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024. Timu ya Tanzania Prisons ikiwa tayari imewasili jijini Dodoma kwa maandalizi ya mchezo huo. Baadhi ya viongozi na wachezaji wa timu hiyo leo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2024 wametembelea makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msatu jijini Dodoma. Kutokana na ujio huo, PHQ Habari imepata fursa ya kuhojiana na kocha msaidizi Shabani Musa Kazumba na mchezaji mwandamizi Benjamin Asukile ili kuelewa ni kwa namna gani maandalizi yamekamilika, na mahojiano yalikuwa kama ifuatavyo.
Kwa jina naitwa Shabani Musa Kazumba, ni kocha msaidizi wa Tanzania Prison. Fupi tumekuja tumewasili mjini Dodoma kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Kifupi tutacheza mechi yetu hii saa 2:30 usiku siku ya Ijumaa na timu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri na imani kabisa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Dodoma Jiji ni timu moja katika timu za ligi kuu imejipanga na yenyewe vizuri, na sisi kama wageni tumekuja kuwatembelea Dodoma Jiji na imani kabisa mchezo utakuwa mgumu, lakini siku ya mwisho na sisi tumejipanga vizuri, Mwenyezi Mungu akitubariki tutaibuka washindi.
Pamekuwepo na mwendelezo wa kutoa sare, ili unalizungumziaje?
Unajua katika mchezo kuna matokeo matatu. Matokeo matatu, kuna ushindi, kutoa draw na kufungwa. Sasa sisi kama Tanzania Prison chini ya kocha wetu mkuu Ahmad Ally tunaambia nani, timu iko katika nidhamu kubwa, mazoezi tunayofanya yanafanyika vizuri na imani kama unajua mchezo siku zote mchezo wa mpira wa miguu unaamini kabisa kwamba nakwenda uwanjani najipanga kwenda kushinda, iwe ugenini iwe nyumbani. Lakini kifupi mchezo hii ukiifuatilia sasa hivi imebaki michezo takriban mitano tu katika hii michezo ambayo tunataka tumalize ligi. Sasa ukifuatilia sana timu zote sasa hivi zinajihami katika kushuka. Tunacheza na timu ambazo zinatafuta nafasi ya juu, nafasi ya nne, ambao kama mchezo dhidi ya Coast kabla tujaja Dodoma hapa tumecheza juzi usiku na Coast tumetoa draw 0-0. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hamna mchezo ambao unaweza kusema ni rahisi. Kwa hiyo michezo hii ya mwisho yote ni ya kupambana. Na hivi tunacheza ugenini. Mchezo kama unaofuata, kama nilikwambia tuko hapa Dodoma, tunajiandaa na mchezo wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo na imani yangu kwamba katika michezo yote ambayo tunaocheza na hii inayofuata yote itakuwa ni migumu, lakini sisi Tanzania Prison tumeshajipanga kwamba hatuwezi, tunasema hivi katika kambi yetu tumesema kufungwa ni mwiko. Kwa hiyo tumekuja Dodoma tunajipanga kupata ushindi, au kama tukiambulia basi tuambulie sawa. Lakini kifupi hamna mchezo rahisi katika mpira.
Timu yetu ya Tanzania Prisons huwa ina mchezo wa Tanzania wengi wanaupenda kwamba mpira gwaride. Vipi katika hali ya sasa, bado hicho kionjo kipo katika timu yako?
Mimi naona kimeongezeka tena sana tu kwa sababu wachezaji wote sasa hivi wanacheza mpira kwa utulivu na mpira ule wa nani gwaride unaendelea kama kawaida. Falsafa ile haiwezi kufa. Na mwalimu wetu ndio kitu anachokipenda, na mpira wa kasi, mpira ambao wa kubadilisha mwelekeo haraka, transition zetu zinakuwa zile ambazo za mwelekeo kabisa kwamba unaona tunapoenda golini tunatafuta goli, tukikosa goli wote tuje turudi chini, tuje tukabe, tushirikiane. Na ndio mpira wetu Tanzania Prisons siku zote. Kwa hiyo mpira gwaride uko pale pale.
Katika mfumo wa ligi huwa kuna timu nne za mwanzo ambazo kwa namna moja au nyingine zina manufaa hasa katika mashindano ya kimataifa. Hili unalizungumziaje ukiwa kama mwalimu msaidizi?
Unajua sasa hivi hizi nafasi nne si katika msimamo sasa hivi tuko nafasi ya 6. Na juzi kama nilivyokuambia tumetoka kucheza Mkwakwani na Coast, tulikuwa tunatafuta ile nafasi ya 4 kwa sababu Coast alikuwa na 33. Sisi wakati huo tulikuwa tuna 31. Kwa hiyo sisi tungemfunga Coast tungeenda juu yake.
Kwa hiyo ndio nakwambia ugumu wa kuitafuta nafasi ya nne ni mgumu kweli, lakini kwa sababu tuna michezo ambayo imebaki, hii michezo mitano, na imani kabisa tutapambana kadri ya uwezo wetu. Hii michezo mitatu, hii michezo miwili ya ugenini, michezo mitatu ya ugenini na hii michezo miwili ya nyumbani, na imani kabisa tunaweza tukapata chochote, na imani kabisa Mwenyezi Mungu akitujalia tunaweza tukaibuka katika nafasi ya nne.
Umesema mmebakiza michezo takribani mitano ili kuhitimisha ligi kuu kama sijakosea.
Ndio.
Unamwambia nini mkuu wa jeshi, maafisa, askari na watumishi wote pamoja na mashabiki nchi nzima tunapoelekea katika mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwanza niwe mkweli na niwe mwazi kwa kamishna wetu wa jenerali kwamba kamishna ni mtu wa mchezo na ni mpenda mpira kweli. Sisi tunamwahidi kwamba tutapambana kadri ya uwezo, na ndio maana mapambano yetu yanaenda. Siku ya mwisho hatumwangushi, kwa sababu kufungwa ni moja ambayo inakuwa inasababisha sana atakuwa anajisikia mnyonge, lakini mapambano yetu sisi tumesema kwamba tusifungwe tu. Basi hii draw na yenyewe ni kitu ambacho sisi hatukipendi, lakini siku ya mwisho unakutana na timu na zenyewe zimejipanga. Kwa hiyo siku mnacheza mpira, ndio maana hata tunapoenda ugenini tunaambulia draw, tunarudi nyumbani tunaambulia draw. Lakini sisi hatujajipanga kupata draw, tunataka sisi tupate ushindi, lakini tunamwahidi hizi mechi zilizobaki tano tutampa chochote kitu, na na imani kabisa tutaibuka washindi na nafasi ya nne. Mwenyezi Mungu akijalia, basi mkuu wa jeshi atafurahi na askari wote Tanzania na raia ambao wanaisupport timu ya Tanzania Prison. Kwa pamoja tunaweza tukaipata nafasi ya nne kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Asante sana mwalimu, na sisi tuko pamoja nanyi kuwaunga mkono.
Tunashukuru sana, tumpelekee salamu zetu mkuu wa jeshi, wa vijana wake wako vizuri, jopo la ufundi liko vizuri, na viongozi wetu wa makao wako vizuri, na viongozi wa timu kwa jumla wako vizuri. Sisi tunampa salamu kwamba tunakuja Dodoma, hatutamwangusha, tuko nyumbani kwake. Tunaamini kabisa mkuu wa jeshi anaweza kuhudhuria katika mchezo huo kuja kuona timu yake. Sisi tunamkaribisha aje kuona, apate aone vijana wake wanapopambana katika uwanja wa Jamhuri siku ya Ijumaa saa 2:30.
Asante.
Kila la heri.
Kwa jina naitwa Benjamin Edward Askile. Ni mchezaji wa Tanzania Prisons na mchezaji mkongwe na ni former captain. Tumekuja Dodoma, tumetoka Tanga kuja kucheza mechi yetu sisi na Dodoma, kati yetu ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji.
Tunapoelekea katika hii mechi ya Dodoma Jiji, nyinyi kama wachezaji mmejipangaje?
Kwa ujumla kama sisi wachezaji kweli tumejiandaa vizuri. Nafikiri akili, mawazo na kwa kila mmoja, kwa kila mchezaji ukimwangalia mmoja mmoja anafikiria kupata pointi 3 kupitia mchezo wetu na Dodoma Jiji, kwa sababu ni mchezo ambao ni muhimu sana kwetu kututoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Lakini pamoja na hiyo tunawaheshimu sana Dodoma Jiji kwa sababu Dodoma Jiji wana timu nzuri na pia wapo nyumbani na wenyewe wanahitaji matokeo ili waweze kusogea kutafuta nafasi nyingine. Lakini sisi kama Tanzania Prisons ninaamini kwa kupitia benchi yetu la ufundi na wachezaji walivyokuwa na morali, jinsi vile tunavyosapotiwa na mkuu wetu wa jeshi na sehemu yoyote tunapoenda, askari wenzetu wanatusapoti sana, tunakuwa nao pamoja na imani sapoti yao italeta chachu kubwa sana ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Ndiyo, kwa kadiri ligi inavyoelekea ukingoni, kila timu inapambana ili kuhakikisha inakuwa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo hivyo ushindani unakuwa ni mkali. Katika muktadha huo mmejipangaje ili kuweza kupata ushindani wa pointi 3 ndani ya ushindani mkali?
Ya, ni kweli kwa sababu hii ni kama ni lala salama afu ni mechi za mwisho. Kwa kila mmoja yule ambaye yuko kwenye nafasi anayoona kuwa haiko salama kwake, anajaribu kupambana kuondoka kwenda kwenye kupata, aweze kupata matokeo kwenda kwenye nafasi nyingine. Lakini hata sisi pia bado hatujakaa salama, na ndio maana tunaendelea kupambana ili tuweze kutoka sehemu ile tulipo, ili katika mechi zitakazobaki chache mbele yetu tufikirie kwenda kwenye top 4 au top 3.
Hilo ndio lengo, lakini lengo letu kubwa kwanza kupata pointi zile ambazo zinaweza zikatutoa kwenye nafasi hii tulipo, kutuweka salama zaidi na msimamo ulivyo, kwa sababu msimamo haueleweki na ligi ni mechi ni ngumu za mwanzoni na watu hatujaachana pointi nyingi. Ukipoteza mechi mbili, mwenzio akishinda mechi mbili, mwenzio anakuacha. Kwa maana hiyo tunajitahidi, ndio maana kadri ya uwezo wetu kwa popote tunapoenda tusiweze kupoteza pointi.
Kimsingi unapozungumzia timu ya Tanzania Prisons unazungumzia timu ambayo ina historia ndefu, unazungumzia timu ambayo ni kongwe, pia ni timu ambayo ina mashabiki wengi hapa Tanzania na wakati mwingine nje ya Tanzania. Mnapoelekea katika mchezo huu wa nyinyi na dhidi ya Dodoma Jiji, unamwambia nini mkuu wa jeshi, maafisa askari, watumishi wasio askari na mashabiki wote kwa ujumla wake?
Ya kwanza kwa ujumla tunamshukuru sana mkuu wetu wa jeshi kwa sababu amekuwa ni chachu kubwa sana kwetu tunavyoweza kupata matokeo, kwa sababu popote tunapoenda nina imani huwa anaacha maagizo kwa ajili ya askari wake, jinsi ya kutuhudumia, jinsi ya kuweza kutusapoti. Popote tunapoenda tunapata sapoti kubwa nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, kwa sababu kila tunapoenda tunakutana na askari wengi wanaotoka kila vitu, kila aina ya kituo, kila vituo vyote vya karibu wanakuja kutusapoti, kwa sababu nina imani sapoti yao inakuwa kubwa sana. Ukiachana na askari, raia nao wapo wengi sana wanakuja kutusapoti. Hiyo inakuwa faraja kwetu sisi ili uweze kufanya vizuri, na nina imani hata hapa itakuwa ni hivyo hivyo kama sehemu zingine tulivyotoka. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa jeshi, yuko pamoja na sisi nyakati zote. Timu inapokuwa katika hali mbaya, katika hali nzuri, huwa hatuachi. Tunamshukuru na Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Asante.
Timu kubwa ya Tanzania Prisons ndani na nje ya mpaka ya Tanzania, timu ambayo kwa mchezo wake wa mpira gwaride imekuwa ikiwaburudisha wapenda kabumbu, si kwa watoto na vijana bali pia hata wazee. Hivyo wananchi wote mlioko Dodoma na maeneo ya jirani na Dodoma, fikeni uwanja wa Jamhuri kuipa nguvu timu hii, lakini pia msipitwe na burudani. Ni mtayarishaji wako Javius Kajegi Byarushengo wa PHQ Habari.
Anapoteza mpira ule Joshua Nyantini, sasa anaondoka na mali. Samson Mbangula, ni counter attack hiyo sasa. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule. Ni Samson Baraka Mbangula Koplo anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba.